Jina naitwa Didas Sara Deusdedit, ni mbunifu majengo na shughulika na uchoraji wa ramani za nyumba na ujenzi. Kwenye ofisi yangu tunatoa huduma kuu tano. Huduma ya kwanza, tunachora ramani za nyumba kulingana na mahitaji yako, mchoro unaohitaji. Huduma ya pili, tunajenga. Tukikuchorea ramani ukaona ni vyema tukujengee, unatupa tenda sisi moja kwa moja. Tunachokifanya, tunasimamia mchoro unatoka kama tulivyokuchorea, tulivyouremba mpaka urembo ulioupenda tunakufanyia. Huduma ya tatu, tunafanya tathmini. Tunaweza kupigia mahesabu kujua nyumba yako inatumia gharama kiasi gani kuanzia mwanzo mpaka unakabidhiwa ufunguo, au kama unaamua kujenga kwa phase kwamba naanza na msingi, boma, baadaye nakuja kupaua na kumalizia finishing baadaye baadaye, lakini tunakupa zile tathmini na kuwa unajua nikimaliza msingi niandae shilingi ngapi ili niweze kumaliza boma, nikimaliza boma niandae shilingi ngapi ili niweze kumalizia kuwezeka, nikimaliza kuwezeka niandae shilingi ngapi niweze kuingia kwenye finishing. Lakini vile vile huduma ya nne, tunatoa ushauri. Sasa huu ushauri unakusaidia kukujenga wewe na kukuelewesha wewe ni mbinu zipi na mikakati ipi uitumie kwenye ujenzi ili kuhakikisha hauingii hasara wala hautumii gharama kubwa, lakini nyumba yako inakaa kwenye ubora unaotakiwa na inakuwa kwenye muonekano ambao unaupenda wa kukuvutia. Lakini vile vile ya huduma ya tano, tunafanya ukarabati kwa wale wenye majengo ambayo yamechakaa, yamekaa muda mrefu au yameharibiwa na mambo kadha wa kadha kulingana na hali ya mazingira. Vile vile tunafanya ukarabati. Kabla hatujafanya ukarabati, tunafika hiyo site, tunaiangalia, tunatambua source ya kwa nini hiyo nyumba imeharibika, ni kitu gani kimesababisha. Kwa mfano, labda nyumba inavuja. Kazi sio kwenda kubandua tu paa, ni kufika kujua sababu kwa nini nyumba inavuja. Alafu baada ya hapo ndo tunakushauri ni kitu gani tukifanye ili tuweze kurekebishia jengo lako. Hizo ndo huduma kuu tano tunazozitoa kwenye ofisi yangu. Karibuni sana.
Nyingine hivi ni kwa nini mtu ambaye ameshajenga, hasa sana wenye nyumba na nini, ukiuliza kuhusu ujenzi huwa wanakuwa na sentensi na majibu ambayo yanakatisha sana tamaa. Unaweza ukatoa ushauri wowote kuhusu kwa sisi ambao bado hatujajenga?
Asante sana. Umeuliza swali zuri kwamba ni kwa nini watu wengi waliojenga ukiwaulizia ushauri juu ya kujenga wanakupa changamoto nyingi kuliko ushauri wa kufanikiwa kujenga. Hii ni kweli, na watu wengi wanatoa ushauri huo kulingana na mifumo walioipitia wao, kwa sababu asilimia kubwa wanaoulizia kujenga ni watu tayari ambao wamejenga, unaona wana nyumba zao na unatamani ujue wamefanikiwa vipi mpaka wanakamilisha ujenzi. Na watu wengi hutoa majibu yaliyo tofauti, au wengine hutoa majibu mazuri, au wengine hukuelezea kwanza changamoto kuliko manufaa na mafanikio ya ujenzi, kwa sababu kutokana na mfumo wa ujenzi waliotumia wao. Jambo la kwanza ambalo linawafanya watoe majibu ya tofauti ambao ulikuwa huyategemei, mfumo wa ujenzi walioutumia. Ujenzi una mfumo fulani ambao mfumo huo unaweza kukusababisha wewe kuzingatia yale mambo makuu matatu ambayo niliyaongelea kipindi kilichopita, kwa maana ya kwamba usalama, uchumi na muonekano. Lakini vile vile ujenzi unaweza kukuingizia kwa upande wa kiuchumi ukaingia hasara kubwa sana, ukajikuta gharama ya nyumba moja imelingana na gharama ya nyumba mbili. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia wakati wa ujenzi ni kama hivi vifuatavyo. Moja, kujenga ni jambo ambalo linataka maamuzi binafsi. Kila mtu anaweza kujenga, uwe mwalimu, uwe bodaboda, uwe mjasiriamali, uwe mfanyakazi, mtu yeyote wa kawaida, ukishapata lile wazo la kujenga, una uwezo wa kujenga. Sasa ni namna gani utaweza kujituma na kuhakikisha una uwezo wa kujenga? Moja, lazima lile wazo lako lilonalo na nyumba uliyoitamani uitilie maamuzi binafsi. Nikiwa na maana, ukiwa unatafuta ushauri wa pembeni, ule ni ushauri wa ziada utakaounganisha kwa pamoja ukahakikisha unapata kitu kilichoshiba. Kwa hiyo nyumba la kwanza inataka maamuzi binafsi. Ukishakuwa na maamuzi binafsi, unatufuata sisi wataalamu. Pamoja na kuwa na ushauri wa pembeni, lakini watembelee wataalamu. Unaweza ukaenda kwa mwenzako akwambia hata ramani usichoreshe, jenga nyumba kama ya kwangu. Lakini unakuta yule mwenzako analalamika, hii nyumba imenimalizia pesa sana, alafu na wewe anakuambia jenga hiyo hiyo na fundi nakupa wa kwangu. Kumbe fundi huyo mmoja labda alimzungusha kwenye material, pili alimshauri ndivyo sivyo, material yakawa na perea au yakaja zaidi. Sasa vitu hivyo vinamwekea disturbance kichwani, mwisho wa siku anachukia mpaka ujenzi.
Na yeye nyumba ile aliyejenga hujui alijipanga kwa muda gani. Ni nyumba ya vyumba vitatu sawa na wewe unahitaji, lakini kwa ukubwa wa ile nyumba yeye kajipanga muda gani mpaka anaijenga kuikamilisha. Sasa napokushawishi kujenga nyumba kama hiyo, mwisho wa siku utaona kujenga ni kitu ambacho cha ajabu, kitakuletea shida, kwa sababu kuna vitu hutavizingatia, kwa sababu kipato chake na kipato chako ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo ukishakuja kwetu sisi wataalamu, tutakuandalia mchoro kulingana na kipato chako ili kuhakikisha unatimiza malengo. Lakini vile vile tutakupa mfumo wa ujenzi ambao unaokoa gharama. Ni mfumo ambao unaokoa gharama kuanzia kwenye material mpaka kwenye ufundi, ambapo bei zetu ni nafuu kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu vikuu vitatu navyo, kwa kuzingatia yale mambo matatu nielezea kipindi kilichopita, kwa maana ya usalama, uchumi na muonekano, haya nayo ni nyongeza ya yale ambayo unatakiwa kwa watu wengi wanaokupa ushauri juu ya ujenzi uwe na maamuzi nayo na uyatambue kwamba huyu kanishauri kwamba nyumba hii aliumizwa sana, imetumia milioni 200, milioni 80, lakini jengo lenyewe ukiangalia na maeneo lilipo sio zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa vitambue ili uweze kuhakikisha unachukua maamuzi sahihi ya kichwani mwako na kutimiza lengo lako. Asante sana.